Mwaka 2016 Mheshimiwa Rais alifanya ziara hapa Kilimanjaro na alisimamishwa kwa Sadala kama mtakumbuka, na wananchi wa upande wa pili wa barabara, kwa maana ya upande huu wa tambarare, walimlalamikia kwamba hakuna hospitali yoyote huku, wanatembea karibu kilomita 20, kiuhalisia ni kilomita 25 mpaka Mawenzi na kilomita kama hizo 23 kufika hospitali ya wilaya. Kwa hiyo wakamlalamikia kwamba hawana hospitali na hawana huduma yoyote, kituo kinachofanya huduma ya afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo kwamba serikali ihakikishe, hasa serikali ya wilaya ihakikishe, isimamie kwamba hiyo changamoto yao wananchi wa maeneo haya ambayo wao waliita kwamba wanaonekana kwamba wanabaguliwa kwa miaka mingi inatatuliwa. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika, moja, kamati ya ulinzi na usalama tuliwaita vyama vya ushirika, na vyama vya ushirika viko vingi na vinapata faida kubwa sana kwenye wilaya hii, lakini wao wanasimamia mashamba ya ushirika ambayo kiuhalisia yalikuwa mashamba ya serikali. Wao vyama vya ushirika wakapewa waviendeshe ili wananchi wapate faida kutokana na zile rasilimali za serikali. Kwa hiyo tukawaita, tukakaa nao na tukawaeleza kwa miaka mingi hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa au faida ya moja kwa moja ambayo waliionyesha, na ni kweli, ya vyama vya ushirika au kufanya jambo ambalo linawanufaisha wananchi wote. Kwa hiyo kwenye bajeti ya mwaka jana tukakubaliana kwamba vyama vya ushirika wachange nusu ya bajeti yao. Kwa hiyo tumepata jumla ya shilingi milioni 358, 38, lakini nimeambiwa jana zimeongezeka milioni 20. Kwa hiyo jumla milioni 358 ambazo ndo tunataka sasa tujenge kituo cha afya kiendelee kuwahudumia ukanda huu wote, kwa maana ya utekelezaji wa amri na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, au wananchi karibu 19,000 na zaidi ya wa ukanda huu. Kwa hiyo mimi naendelea kuwaelekeza, moja, watu wa manunuzi na watu wa ofisi yako mkurugenzi, kusiwe na urasimu wowote wowote kabisa kwenye kuleta vifaa, kusimamia hili hapa. Hii kazi mmeifanya takriban mwezi sasa, na vifaa wanasubiri waendelee navyo. Tunataka mfanye kwa namna yoyote ile. Ikifika mwezi wa 4 kama tulivyokubaliana, na mafundi mpo hapa, tunatumia force account. Ikifika mwezi wa 4 nataka ili jengo tukabidhiwe. Kwa hiyo kwa hatua mlioifikia sasa, mkurugenzi, engineer, DMO na watu wa manunuzi, kwa kusema ukweli, katika hatua hii pamoja na kusukumana sukumana kidogo, lakini kama penye pongezi mnapostahili hapa mmejitahidi sana, ninawapongeza sana sana. Lakini naendelea kusisitiza na natoa maelekezo tena, kusiwepo na urasimu wa vifaa. Fanyeni mambo yenu haraka sana, watu wa manunuzi, mmalize. Mkimaliza wapeni watu wa mapokezi, mkimaliza njooni store. Jambo lingine, hizi ni mali za umma. Hizi mnaziweka kama mnavyotaka, msizihifadhi. Mkurugenzi uje usimamie. Usimamie namna vifaa hivi vinavyohifadhiwa hapa, ili kuwe na thamani ya pesa za wale wanachama waliozichanga, vile vyama vya ushirika. Na tunakubaliana na vyama vya ushirika, na hapa tena nitawaambia mwaka huu jengo hili litakapofikia watatoa pesa tena. Watatoa kwa sababu yale ni mashamba ya wananchi. Yale ni mashamba yanayotoa huduma kwa wananchi. Kwa miaka mingi wamekuwa wakitoa huduma upande wa juu. Ni kweli ama si kweli? Yes. Kwa hiyo sasa hivi tutakachofanya ni kwamba mwaka huu tena tutazungumza nao, na hiyo fedha itakayobaki watamalizia. Bado kuna jengo moja hauja nani? Unahitaji jengo moja hapa, sio? Sio?
Majengo
Mawili. Baada ya haya ambalo ni yapi na yapi?
baada ya phase 2. Jengo la uzazi maternity, jengo theater na ward.
Na wodi. Yes. Yo watamalizia pia, watamalizia hiyo. Watamalizia tu. Kwa sababu ni fedha za umma hizo. Na wakati tunawaambia wamalizie kusio na mjadala mrefu, ni kwamba wanasimamia fedha za umma, fedha za serikali zinazotakiwa kukaguliwa, zinazotakiwa kuwanufaisha wananchi wote. Na ndio maana nikawaambia, na narudia tena, hawakufanya jambo lolote kwenye ushirika kwa miaka yote. Ni watu 70 wanamiliki shamba la eka 2400. Lakini watu 70 wanapokea kutoka kwa wawekezaji karibu dola sio zisizopungua 90,000, na hawai account kwamba wanatumiaje fedha hizo. Kwa hiyo maana yake kwa mwaka huu tena tutarudi, tutawaelekeza namna sahihi ya kutumia fedha za wananchi, fedha za umma kwenye mashamba wanayoyamiliki na kuyasimamia, na namna peke yake ni kufanya huduma kubwa kama hizi za maendeleo ambao wananchi kwa ujumla wao mmoja baada ya mwingine wanaridhika. Kwa hiyo na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mpo hapa. Pia niwapongeze bwana. Niwapongeze sana kwa uamuzi wenu wa kufanya maamuzi ya kujenga kituo cha afya hapa.
Na mkurugenzi kusimamia na watu wako, ninyi muendelee kufanya kazi hiyo hiyo, na asanteni.
Swalehe Juma Msengesi, diwani wa kata ya Weruweru.
Kwa sauti.
Leo tuko hapa kwenye eneo ambapo wanajengwa kituo cha afya. Hiki kituo cha afya kinaenda kusaidia zaidi ya watu 19,000 ambao wa ukanda huu wa chini. Hapo nyuma kwa kweli walikuwa watu wanatembea kwenda Mawenzi. Kutoka eneo hili kwenda Mawenzi inafika mpaka kilomita 25. Na kutoka hapa kwenda hospitali ya wilaya Hai ni kilomita 23. Kwa hiyo kulikuwa kuna tabu sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa wilaya na Rais John Pombe Magufuli kwa jitihada hizi ambazo wamezionyesha huku kwetu kwa kusaidia hii. Hii inaenda kukomboa sana mama na mtoto na watu wengine wote ambao watakuwa wamehitaji matibabu.
Okay. Naitwa Dr. Irene Haule, ni mganga mkuu wa wilaya ya Hai, na hapa tupo katika eneo la ujenzi wa kituo cha afya kipya ambacho kinajengwa kwa kutumia hela kutoka kwenye vyama vya ushirika. Na kimsingi sisi tunapenda kuishukuru serikali, hasa mkuu wa wilaya ya Hai, Mheshimiwa Lengai Ole Sabaya, kwa kuona umuhimu wa kujenga kituo hiki cha afya hasa katika eneo hili. Na kimsingi mwanzoni watu walikuwa wanapata shida sana katika upatikanaji wa huduma za afya hasa katika maeneo haya ya tambarare, kwa kuwa wananchi walikuwa wanatakiwa sasa watembee takriban kilomita 23 kufikia hospitali ya wilaya, lakini na wengine walikuwa wanapata adha ya kwenda mpaka katika hospitali ya mkoa ambapo walikuwa wanatembea karibia kilomita 25. Kwa sisi kupata kituo hiki cha afya kipya kitatusaidia kwanza kwa wananchi kupata huduma hii ya afya karibu, na sasa eneo la tambarare litakuwa na huduma ya afya, na vile vifo ambavyo vilikuwa vinatokea vya mama na mtoto tunategemea sasa vitapungua kwa sababu huduma ya afya itakuwa karibu. Asante.